Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, katika mwendelezo wetu wa kutafsiri majina herufi kwa herufi, tangu pale tulipoanza herufi A kwa watoto wa kiume na herufi A kwa watoto wa kike, lakini tukaja herufi B kwa watoto wa kiume na leo tunakuja herufi B kwa watoto wa kike. Mpenzi mtazamaji, leo hii majina haya yatakusanya herufi B ambayo yana asili ya Kiarabu kwa watoto wa kike. Majina haya biidhnillahi taala yatakuwa majina 50. Mpenzi mtazamaji, huenda umewahi kuyasikia majina kama haya lakini haukuwa unafahamu maana yake, au haujawahi kuyasikia kabisa na unahitajia kuyasikia na kufahamu maana yake. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe maiti wote na atusamehe sisi na wazazi wetu. Pia mpenzi mtazamaji, usisahau kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Na moja kwa moja twende katika majina yetu haya ambayo ya watoto wa kike yanaanzia na herufi B. Ni majina 50 pekee. Karibu. Jina la kwanza ni jina la Bahirat. Jina hili la mtoto wa kike lenye asili ya Kiarabu, maana yake mwanamke mwenye kung'aa, mwanamke mwenye kung'aa. Jina la pili, mpenzi mtazamaji, ni jina la Barirat. Jina hili lenye asili ya Kiarabu na maana yake ni mkweli mwaminifu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Basmat. Basmat maana yake ni tabasamu, tabasamu. Jina hili ni lenye asili ya Kiarabu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Bushra. Jina hili maana yake ni habari njema, ni lenye asili ya Kiarabu. Jina hili pia hushirikiana wanaume na wanawake katika matumizi, yaani anaweza kuitwa mtoto wa kike au mtoto wa kiume na ikawa haina shida. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Badiat. Jina hili la Badia ni lenye asili ya Kiarabu na maana yake ni mtu wa kipekee. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Buthaina au Buthainat. Jina hili ni lenye asili ya Kiarabu na maana yake ni mrembo. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Baraat. Jina hili ni lenye asili ya Kiarabu na maana yake ni mtu mwenye usafi wa moyo, ni mtu mwenye usafi wa moyo, mwenye moyo mzuri. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Balqis. Jina hili mpenzi mtazamaji ni lenye asili ya Kiarabu na alikuwa malkia wa Sheba kule pande za Yemen. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Bahira. Jina hili ni lenye asili ya Kiarabu na maana yake mwenye fahari. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Bana. Jina hili ni lenye asili ya Kiarabu na maana yake ni mti wenye harufu nzuri. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Bisma. Jina hili lenye asili ya Kiarabu na maana yake ni tabasamu nyepesi, tabasamu nyepesi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Badriyat. Jina hili maana yake ni mwezi mpevu. Jina hili kwa wanaume huitwa Badri na kwa wanawake huitwa Badriya. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Barakat. Jina hili ni jina lenye asili ya Kiarabu na maana yake ni neema, baraka, na kwa mwanaume huitwa Baraka. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Banafsaj. Banafsaj, jina hili ni jina lenye asili ya Kiarabu na maana yake ni zambarau au ua lenye kuvutia. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Bushaira. Jina hili pia lenye asili ya Kiarabu na maana yake ni mtu mwenye kutangaza bishara njema au habari njema. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Baligha. Jina hili ni lenye asili ya Kiarabu na maana yake maneno ya athari, maneno ya athari. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Badia. Jina hili ni lenye asili ya Kiarabu na maana yake mrembo wa kipekee, mrembo wa kipekee. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Bahiya au Bahiyati. Jina hili ni lenye asili pia ya Kiarabu na maana yake ni uzuri wa kung'aa. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Baligha au Balighat. Jina hili ni lenye asili ya Kiarabu na maana yake pia mfikisha ujumbe. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Bahar. Bahar, jina hili maana yake ni bahari au kina kirefu chenye kuleta manufaa. Katika majina haya yanayofuata mawili, ni kuombe mpenzi mtazamaji uwe makini na unisikilize vizuri. Kuna jina hili la Batul na kuna jina la Batula. Jina la Batul ni jina lenye asili ya Kiarabu na maana yake msafi, mtakatifu kwa ibada. Na jina la Batula kwa pe, jina hili maana yake ni mkaa mbali na maovu. Hakikisha unakuwa makini katika kuteua majina haya mawili na kuyatumia kwa ajili ya watu wako wa karibu au watoto wako. Mpenzi mtazamaji, tukiendelea na majina yetu, jina lingine ni jina la Bazigha. Jina hili maana yake ni ing'aayo, ing'aayo, na ni lenye asili ya Kiarabu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Bariha. Jina hili maana yake mlezi, mlea kwa wema, kwa maisha mazuri. Pia jina hili ni lenye asili ya Kiarabu. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Basmaya. Jina hili la Basmayat ni jina lenye asili ya Kiarabu, pia maana yake ni tabasamu la kipekee. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Batinat. Jina hili maana yake kiroho au kisiri. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Banafa. Jina hili maana yake ni mtu ambaye ananukia vizuri, ana harufu nzuri. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Barqiya.
Jina hili maana yake ni mtu mwenye ung'ao kama umeme au umeta ule wa radi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Badrunisa. Badrunisa, jina hili maana yake ni mrembo kama mwezi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Barzana. Jina hili maana yake ni mtu mwenye busara na hekima. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Bashfa. Jina hili pia ni lenye asili ya Kiarabu na maana yake mwenye neema na mwenye msamaha, mwenye kusamehe. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Baritha. Jina hili ni jina lenye asili ya Kiarabu na maana yake ni mlezi na mrithi wa hekima. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Basmatul Huda. Basmatul Huda, maana ya jina hili na asili yake ya Kiarabu na maana yake ni tabasamu la uongofu. Basmatul Huda ni tabasamu la uongofu. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Basmawati. Basmawati ni jina lenye asili ya Kiarabu na maana yake ni tabasamu kutoka mbinguni, tabasamu la kimbingu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Badiyatul Jamal. Badiyatul Jamal na maana yake ni wa kipekee kwa uzuri, wa kipekee kwa uzuri. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Bahmalat. Bahmalat maana yake ni laini kama velvet, kwa mtu ambaye anaifahamu velvet. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Bazima. Jina hili maana yake ni mkusanyiko wa sherehe. Mwenye kubeba jina hili anabeba maana hiyo. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Binaz. Binaz maana yake ni mtu ambaye aliyejaa aibu na heshima. Jina hili ni lenye asili ya Kiarabu. Jina lingine lenye asili ya Kiarabu ni jina la Banin. Maana yake ni mzaliwa wa uzao wa heshima. Pia jina hili ni lenye asili ya Kiarabu. Jina lingine lenye asili ya Kiarabu ni jina la Basah au Basfat. Jina hili maana yake ni fadhila pamoja na upole. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Bunayat. Jina hili maana yake ni binti mpendwa, ni lenye asili ya Kiarabu. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji na lenye asili ya Kiarabu ni jina la Bahwiya. Maana yake ni mwenye furaha na uzuri. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Basmina. Jina hili maana yake ni tabasamu ya kupendeza. Mwenye kubeba jina hili hubeba maana hiyo. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Baila au Bailat. Maana yake jina hili ni mwenye usiku wa amani. Mwenye kubeba jina hili lenye asili ya Kiarabu anabeba maana hiyo. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Barakatul Huda. Barakatul Huda, jina hili la kike lenye asili pia ya Kiarabu, maana yake ni baraka za uongofu. Mwenye kubeba jina hili hubeba maana hiyo. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji la kike pia ni lenye asili ya Kiarabu, ni jina la Buraida. Jina hili la Buraida maana yake mpole na mtulivu. Jina lingine, ewe mpenzi mtazamaji, lenye asili ya Kiarabu na la kike pia ni jina la Basiratul Ain. Jina hili maana yake ni uoni wa ndani ya jicho. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Bariqatul Huda. Jina hili maana yake ni mng'ao wa uongofu, pia la kike na lenye asili ya Kiarabu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Bahijatun Nur. Jina hili ni jina la kike lenye asili ya Kiarabu na maana yake ni uzuri wa muangaza. Mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa ni haya majina 50 ya watoto wa kike ambayo yanaanzia na herufi B. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupa wepesi, basi tutaenda katika herufi ifuatayo na tutayachambua majina haya kwa kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema. Pia ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Kufikia hapa mpenzi mtazamaji, sina la zaidi, niseme wabillahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud.